Ni mapumziko ya mwisho wa wiki ama wakati huu ambao watu wanasherehekea sikukuu mbalimbali. Bado mshike mshike viwanjani kwa sawa nawe kukujuza habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku nzima. Dakika 30 za uchambuzi yakini na habari kwa undani kabisa. Hisani kubwa kabisa ikiwa ni ya Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya Uhai. Nikaribishe sana sana katika mshike mshike viwanjani kuanzia sasa mpaka tamati. Endelea kusalia nasi. Wangu mzima buheri wa afya na una Christmas iliyokuwa njema kabisa. Nakalika sasa moja kwa moja katika meza hii ya michezo ya mshike mshike viwanjani kuanzia sasa mpaka tamati. Utakuwa nami Hashim Ibwe, na tuanzie hapa hapa. Msimu wa kwanza wa Copa Dar es Salaam Beach Soccer 2017 umezinduliwa mchana wa leo katika fukwe za bahari za Coco, ambako wenyeji Tanzania walianza kwa kipigo cha mabao 7-6 dhidi ya Malawi kabla ya baadaye kuwafunga ndugu zao wa Zanzibar magoli 4-3. Malawi baada ya kuifunga Tanzania wakaifunga tena Uganda mabao 7-4, ikiwa ni kipigo cha pili cha timu ya taifa ya Uganda baada ya kile cha 9-5 kutoka kwa Zanzibar. Kesho Tanzania itacheza dhidi ya Uganda, wakati Malawi ikipapatuana na Zanzibar kabla ya kutafutwa mshindi wa tatu na hatimaye fainali. Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema huu ni mwanzo mzuri kwa soka la ufukweni, ambako anaamini kadiri miaka inavyokwenda wataweza kuongeza idadi ya timu shiriki kutoka timu 4 za sasa.
Ni mara ya kwanza tunaandaa mashindano makubwa haya, lakini tuko katika kujifunza kwa sababu tumecheza na wenzetu ambao wanashindana mara kwa mara, na sisi kama tulivyozungumza kwenye ilani zetu wakati tunagombea nafasi hizi kwamba tunahakikisha kwamba mipira aina zote ikiwemo beach soccer tutahakikisha kwamba tunakwenda katika, na sisi tuwe katika viwango vya juu duniani na ikiwezekana Afrika. Kwa hiyo tumeweka utaratibu huu na utakuwa unaendelea kila mwaka, na uwezo ukiongezeka tutaongeza na timu. Lakini nadhani ni mashindano ambayo yatatusaidia sana, mbali ya kwamba kuna burudani wakati huu wa sikukuu, lakini pia yanatusaidia sisi kutujengea uwezo na wachezaji wetu kuweza kupata exposure.
Mbali na hilo, Karia amesema wao kama TFF pia wapo kwenye mpango wa kuanzisha ligi ya taifa ili kuukuza mchezo huo hapa nchini.
Tunafanya utaratibu wa kuwasiliana na viongozi wa mikoa kuhakikisha kwamba huko kwenye mikoa nako kunachezwa ligi kwenye mikoa, alafu baadaye tutakapokuta tayari nchi nzima tumejitayarisha vizuri kwenye ligi za mikoa, basi tutacheza ligi za taifa ambazo zitahusisha timu kutoka kwenye mikoa mbalimbali. Wito kwa Watanzania kwanza walioko Dar es Salaam waje kwa wingi waweze kuona ni mchezo mpya ambao unaleta hamasa tofauti, lakini pia makampuni na wadau mbalimbali waweze kuona pia kwamba kuna fursa kwenye beach soccer, angalau waweze kutusaidia kiuwezo ili tuweze kufanya mashindano mengi zaidi na kuweza kuwa vizuri katika viwango vya dunia.
Zimesalia timu mbili kukamilisha orodha ya timu 32 zitakazofuzu hatua ya 32 bora ambayo inahusisha raundi ya tatu ya Azam Sports Federation Cup ikipigwa kati ya Januari 5 na 7 mwakani. Huyu hapa Pasco Evarist Kabombe na maelezo zaidi.
Ni ukweli usiopingika, msimu wa tatu wa Azam Sports Federation Cup ni msimu mgumu zaidi kuwahi kutokea tangu kuanzishwa upya kwa mashindano haya, hasa baada ya timu kutoka madaraja ya chini kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Hapa nazungumzia timu za mabingwa wa mikoa RCL, ligi daraja la pili SDL na la kwanza FDL, ambazo baadhi yao zimeondosha timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, akiwemo bingwa mtetezi Simba. Raundi ya tatu itachezwa kwa kuhusisha timu 12 au 13 za VPL, timu 12 za FDL na timu 3 au 4 za SDL. Simba, Mbeya City na Lipuli FC safari yao imeishia raundi ya pili, wakati Ndanda FC, Njombe Mji, Kagera Sugar, Majimaji FC, Stand United, Singida United, Mwadui FC, Mbao FC, Ruvu Shooting, Azam FC, Yanga na Mtibwa zikisonga mbele kwa kupeperusha jahazi la VPL. Toto African, KMC, Polisi Tanzania, Rhino Rangers, Friends Rangers, Polisi Dar es Salaam, Biashara United, Pamba Sports Club, Kiluvya United, Dodoma Football Club. Hizo zinatamba kutoka ligi daraja la kwanza, wakati Green Warriors, Ihefu FC na Burkina Faso ya Morogoro ni timu za ligi daraja la pili kutoka kwenye kundi moja la Che zilizoweka rekodi ya kuzing'oa timu tatu za VPL. Simba iliondolewa na Green Warriors kwa mikwaju ya penati. Mbeya City pia iliondolewa kwa mikwaju ya penati na ndugu zao wa Ihefu FC, na Lipuli ikatupwa nje na Burkina Faso ya Morogoro.
Kariakoo ya Lindi, Buseresere ya Geita, Majimaji Rangers ya Nachingwea ya Lindi na Shupavu FC ya Morogoro zimeendelea kuonesha ukomavu kutoka katika raundi ya awali iliyohusisha mabingwa wa mikoa na ligi daraja la pili hadi raundi ya pili iliyohusisha timu 64 ikiwemo 16 za VPL. Mechi mbili zilizoahirishwa kati ya Bajalo na Tanzania Prisons na ile kati ya Mvuvumwa na JKT Ruvu zitahitimisha kipute cha raundi hii ya pili, lakini pia itaongeza idadi ya madaraja ya ligi kuelekea raundi ya tatu. Baadhi ya mikoa inabaki kwa watazamaji tu baada ya timu zao kuondolewa. Baadhi yao ni mkoa wa Tanga uliokuwa na timu 4, mkoa wa Iringa uliokuwa na timu 3 na mikoa mingine ikiwa na timu moja moja kama Rukwa, Katavi na Manyara.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Yanga wameweka video mpya katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram ikionyesha ukarabati ukiendelea kwenye uwanja wao wa Kaunda ambao wamepanga kujenga uwanja wa kisasa pamoja na upanuzi wa hostel za wachezaji. Picha hizo zinaonyesha greda likisawazisha kifusi cha mchanga kilichomwagwa uwanjani hapo kwa siku kadhaa zilizopita. Watanzania wametakiwa kuacha tamaa ya kupata mafanikio ya haraka katika soka na badala yake wawe wastahamilivu wakati huu ambapo jitihada za kimaendeleo zinafanyika. Rai hiyo imetolewa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga wakati akitoa tathmini yake ya soka la Bongo likofikia kwa sasa. Mayanga amesema soka la Tanzania linashindwa kuendelea kutokana na kukosa msingi imara kwenye kuandaa wachezaji kuanzia ngazi ya vijana pamoja na nia ya dhati ya kuwaendeleza kupitia vilabu mbalimbali hapa nchini.
Tunakwama kwenye kuandaa wachezaji wakiwa tangu wadogo. Ndio tatizo la msingi ambalo nimeliona mpaka sasa hivi, na kama pia tutakuwa na mipango ya makusudi, na sizungumzii federation kama federation, nazungumzia kuanzia vilabu vyetu vya daraja la pili, la kwanza na vya premier. Kama tutafanya nguvu za makusudi, hilo tatizo litaendelea kuwa kubwa kwa muda mrefu ujao. Na tamaa tulionayo ya kuwa na timu nzuri, za taifa, za wanawake, za watoto, na hii timu yetu kubwa itachukua muda mrefu kufikia malengo. Kwa hiyo kitu cha msingi saa hizi nadhani kwa upande wetu tunahitajika wote kwa pamoja tunahusika na mpira, hasa mpira wa miguu, tuhakikishe tuwe na misingi imara ya kujenga vijana kuanzia chini, tukiwa tunajua nini baadaye kitafuata.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Hivi sasa ni wasaa wa maji ya kunywa hai. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi. Tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Zoezi la mashabiki wa kandanda ulimwenguni kumpigia kura mwanasoka bora wa Afrika limefunguliwa rasmi kabla ya mshindi kutangazwa mapema mwezi ujao Accra nchini Ghana. Kupitia tovuti rasmi ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, watu watapata fursa ya kumchagua mchezaji wanayedhani anastahili kushinda tuzo hiyo kubwa ya CAF. Fatuma Abdallah Chikawe yeye ana maelezo ya kina.
Kwa mara ya kwanza, mashabiki wa soka na jamii kwa ujumla wamepewa fursa hii ya kumchagua mchezaji mmoja kati ya watatu wanaowania kiti cha mfalme mpya wa soka la Afrika, lakini pia kikosi bora cha mwaka cha wachezaji 11. Ni tuzo hizo pekee zilizorejeshwa kwa umma, lakini zingine zilizosalia zitaendeshwa kwa mfumo wake wa zamani hadi kufikia Januari 2 mwakani, kabla ya Alhamisi ya Januari 4 kufanyika hafla maalum ya kuwatunuku waliofanya vizuri msimu wa mwaka 2017. Mohamed Salah wa Liverpool na timu ya taifa ya Misri anaandika rekodi mpya ya kuingia kwenye tatu bora ya tuzo hizi kwa mara ya kwanza tangu CAF waanze kuzitoa mwaka 1992. Mohamed Salah ana magoli 15 sawa na Harry Kane na wanaongoza safu ya kutumbukia nyavuni mara nyingi zaidi katika ligi kuu soka ya England msimu huu. Ni mchezaji bora wa EPL mwezi Novemba na mwanasoka bora wa Afrika wa tuzo inayotolewa kila mwaka na shirika la utangazaji Uingereza BBC. Ubora wake msimu huu unampa nafasi kubwa ya kuamini kuwa huenda akawa ni chaguo la kwanza la mashabiki wa soka ulimwenguni kote.
Kwa upande wa nyota wa Borussia Dortmund na timu ya taifa ya Gabon, Pierre-Emerick Aubameyang kwa msimu wa 4 mfululizo anaingia kwenye tatu bora ya tuzo za mwanasoka bora Afrika na ana kumbukumbu ya kushinda tuzo ya mwaka 2015 na mwaka mmoja baadaye alimaliza wa pili nyuma ya mshindi Riyad Mahrez. Ana magoli 13 mpaka sasa, magoli mawili nyuma ya kinara Robert Lewandowski. Ni miongoni mwa wachezaji waliotupia hat-trick msimu huu na kuiweka timu yake Borussia Dortmund kwenye nafasi ya tatu ya msimamo wa Bundesliga ikiwa inazidiwa pointi 13 na vinara Bayern Munich. Msenegali Sadio Mane anakamilisha tatu bora msimu huu ikiwa ni mara yake ya pili baada ya tuzo za mwaka jana kumshuhudia akimaliza watatu nyuma ya Aubameyang na Mahrez. Amefunga magoli mawili katika mechi 8 alizoichezea Simba wa Teranga na magoli 7 kwenye klabu yake Liverpool. Tuzo nyinginezo ni ya mwanasoka bora wa mwaka kwa wanawake na vijana, kocha bora wa mwaka, klabu bora ya mwaka na timu ya taifa bora kwa wanawake na wanaume. Tuzo ya mwamuzi bora na mwanasoka bora na ikipigia ligi za ndani zimeondolewa bila ya CAF kutoa maelezo yoyote.
Mradi wa ujenzi wa viwanja vitano vya michezo umeanza rasmi katika shule ya sekondari Mazwi iliyopo, ambayo sasa imegeuzwa kuwa kituo cha michezo kule mkoani Rukwa. Taarifa ya mwanamichezo wetu Judy Ngonyani kutoka mkoani humo inaarifu zaidi.
Miongoni mwa viwanja vya kisasa vinavyojengwa katika shule hiyo ni pamoja na kile cha mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, handball pamoja na mpira wa kikapu. Hassan Nyoni Manyamba ni mwalimu wa michezo wa shule hiyo ambaye anafafanua zaidi juu ya mradi huo.
Baada ya kuchaguliwa, tumepokea miradi miwili, mmoja ukitekelezwa na kampuni ya Sumri Enterprises ambayo itafanya matengenezo ya viwanja vitano vya michezo mbalimbali. Pamoja na hilo, shule hii ya Mazwi imepokea mradi mwingine toka Stanbic Bank ambao unasimamiwa na halmashauri ya manispaa Sumbawanga chini ya mkurugenzi Ndaraji. Sasa kuanzia Januari 2018 kwamba mradi ule utaanza kutekelezwa na kufikia michezo UMISETA ngazi ya wilaya mwezi wa 3 kuelekea mkoa mwezi wa 4 na taifa mwezi wa 5 na wa 6, tutakuwa tumeshaandaa vijana ambao watashindana katika michezo ya UMISETA ngazi ya taifa.
Midi Njovu ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga anayeeleza zaidi kuhusu mradi huo.
Kuitenga center. Kwa miaka miwili mitatu mbele, tunaamini Mazwi Sekondari itakuwa ni kituo cha michezo katika mkoa wa Rukwa. Ndio lengo letu.
Wa walimu katika shule ya sekondari Twelele na mratibu wa UMISETA manispaa ya Sumbawanga anaeleza hali halisi ya viwanja vya michezo katika shule nyingi za manispaa hiyo.
Tuna shule nyingi. Shule hizo viwanja vilikuwa vya kawaida. Tulikuwa hatuna viwanja ambavyo ni standard ambavyo tunaweza tukawaandaa watoto wetu, kitu ambacho kilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa huu mradi ukija katika shule hii na katika zoezi zima la kuandaa watoto kwa ajili ya UMISETA ili tuweze kupata watoto walio bora kwenda kushindana ngazi ya taifa, tuna mategemeo yetu kwamba mradi utakapokamilika tutaweza kufanya michezo katika ngazi kubwa ya hata kimataifa, kwa maana kwamba kutoa product ambayo ni nzuri.
Judy Ngonyani, Azam Sports, Rukwa.
Shukran sana Judy Ngonyani. Klabu ya soka ya Galatasaray ya Uturuki imejitokeza kumsaidia mlinzi wake wa zamani Emmanuel Eboué kwa kumpatia kazi ili aweze kujikimu katika kipindi hiki kigumu anachokipitia kwenye maisha yake. Eboué aliyechezea Galatasaray kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2011 mpaka 2016 na hivi karibuni amefichua siri aliyoificha kwa miezi kadhaa kwamba amefilisika na sasa amegeuka kuwa masikini wa kutupwa. Katika msaada huo, Galatasaray wamempa kazi ya kuwa kocha msaidizi wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 14. Kwa sasa Eboué anajificha kuwakwepa polisi wanaomsaka ili asaini hati ya kumkabidhi mwanamke huyo jumba pekee la kifahari alilosalia nalo. Mbaya zaidi, mahakama imemzuia kuonana na wanaye watatu aliozaa na mwanamke huyo. Eboué amemalizia kwa kusema kwamba mambo haya yamemfanya afikirie kujiua mara kadhaa. Huu ni moja kati ya wakati mgumu ambao baadhi ya nyota wa Kiafrika wanapitia, hususan katika nchi za watu ghaibuni huko.